Niwaombe, chama chetu hiki ni chama kiongozi, chama kikubwa. Twendeni katika uchaguzi tukiwa wamoja, tusije tukavurugwa na kura za maoni ambazo ndani yake zinaelekeza makundi na rushwa. Niwaombe tena nyie Kigamboni, kwa sababu tumeondokewa na mbunge, basi huku kelele nyingi kama vile jimbo halina mtu wa kulalamika. Mnakuwa mpaka hamna hata woga, mnajibebea wagombea kwa mabega yenu bila wasiwasi, mpaka mnawapeleka kwenye mikutano ya hadhara kuwatambulisha. Hiyo sio, haikubaliki hata kidogo. Mtawafanya hao watu wenu wapoteze muda, tutawaengua. Narudia, tumeleta marekebisho ya katiba. Zamani mlikuwa mnagombea wote, mnarudishwa wote, mnaenda kupigiwa kura. Mkigombea 100 tutarudisha watatu tu wakapigiwe kura za maoni. Kwa hiyo huku Kigamboni nimeyasikia sikia mengi. Hamna hata haya, mnaenda kwenye mikutano ya hadhara mmebeba wagombea, mnamwona huyu, mnamfelisha huyo mtu wenu. Mkome, mwache, sio vizuri. Mnakiharibia taswira nzuri chama chetu. Tumeweka kanuni na taratibu, na mnaofanya hivyo ni viongozi kabisa. Viongozi mmepewa dhamana, mnaongoza chama, jumuiya, hamna haya, mnapita mnafanya mikutano ya hadhara na wagombea. Hilo halikubaliki hata kidogo. Mnaenda mnaomba bajeti, naomba bajeti ya PA, naomba bajeti ya kuzunguka. Mnamfilisi huyo mtu, atapoteza, atainguliwa. Siku njema, Mkandawire, simamieni. Sisi tunaona tulio nje, mkijifanya nyie hamjui, mtakutana na Mtemvu mkoani. Kamati ya siasa Mpanda, muangalie huko Kigamboni haya mambo yanayoendelea yasiendelee. Riziki kama ipo ipo tu. Kote nilikoongea sijakemea sana kama hapa, kwa sababu huku mmezidi na mnao bahati mbaya. Mimi mlezi, mimi mjumbe wa secretariat, mimi mjumbe wa kamati kuu, mimi mjumbe wa halmashauri kuu. Si mna bahati mbaya? Hata mngedanganyaje, naambia nazo taarifa zangu bwana. 1, 2, 3. Ni waombe. Sawa, jimbo hili hatuna mbunge, kujipanga hakuu hivyo. Muda utafika, nafasi zitatangazwa. Hivi mtu anayeanza kutumia leo hela mpaka mwezi wa 8, huyu atakuwa na hali gani? Yaani watu uonane na wajumbe mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, miezi mitano. Mimi jamani, niliwahi kuwa mbunge, najua haya mambo. Kwa hiyo niwaombe sana wale wenye nia, tunzeni nia zenu, fuateni taratibu. CCM oye! Kwa kuwa leo nimekuja, Haya yaliyopita tunayasamehe, muanzie leo kuelekea mbele, kwamba baada ya kusema sasa mmenisikia, mmenielewa? Mmenielewa? Sasa tuanze upya. Mwenezi kwa niaba ya chama amekemea jambo hili na tuliache, muda utafika. CCM oye!